Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na naona hapa kuna Haji Manara, Baba Levo, Juma Lokole, Diva the Boss. Unaona bwana, hawa wote ni wamejitokeza. Hawa wote wamejitokeza kwa Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa ameomba radhi, ameomba msamaha kwa wote ambao wali kwa ile clip yake ambayo aliweza, kwa kile kibwagizo ambacho aliweza kukiimba kwenye show yake ya Full Moon Party kule Zanzibar, kwa adhabu ambayo alipewa siku ya jana kufungiwa miezi 6, lakini pia faini ya milioni 1, na aliambiwa pia aombe radhi. Kwa hiyo maana yake hii ndio video ya akiomba radhi,
Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Zuhura Othman Soud almaarufu kama Zuchu. Kupitia Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA, kwanza nianze kwa kuwashukuru walezi wetu kwa kuniita jana na kufanya kikao na mimi cha kunipa maelekezo na mwongozo sahihi ya jinsi ya kufanya sanaa yangu bila kukiuka tamaduni na desturi zetu za Kitanzania. Hivyo basi, kutokana na sintofahamu iliyojitokeza siku ya tarehe 24 kwenye show yangu ya Zanzibar pale Kendwa, niombe radhi kwa jamii kama kuna sintofahamu yoyote imejitokeza na kama kuna mtu yoyote ama mlengwa yoyote imemkera. Lengo lilikuwa ni kuburudisha na sio kupotosha maana. Niombe radhi tena kwa walezi wangu wa Baraza la Sanaa BASATA, maana wao wamekuwa mchango mkubwa wa kutulea sisi na kutuongoza vizuri na kutuelekeza kuto kukiuka maadili yetu. Nashukuru kwa kikao kilichofanyika ikiwa kama kosa la kwanza na kunipa sikio la kujielezea na kujitetea. Nashukuru sana Baraza la Sanaa Tanzania.
ambapo kiukweli mastaa wamejitokeza hapa na msifia sana kwamba amefanya jambo la ungwana kuomba msamaha. Baba Levo amekuja na kumwambia kwamba umesamehewa mama, akaweka emoji za moto. Yakaja akasema rafiki yake Mwijaku kwa sababu kwamba sawa BASATA, kwa sababu kwamba wewe jamaa umesema kwamba wewe jamaa si umesema kaonewa. Yakaja akasema pia kwamba wewe ndio mamlaka, tulia, mamlaka iongee. Yakaja akasema wewe unajua umuhimu wa kumwita mtu mama, unaweza kumwita mama mtu kama huyo, mbona njaa zako zinakufanya upate dhambi mbwa wewe. Yakaja akasema pia kwamba umefanya kosa gani, amefanya kosa gani, wanamuonea. Yakaja akasema Baba Levo akaombe msamaha na Zanzibar, kwa sababu kwamba kwa kweli hana kosa, ila tu mimi naamini mti wenye matunda siku zote ndio upigwa mawe. Wana vituma vimuue ndo vinavyomkuza. Alishaimba lakini yote ni mapito tu. Kwa sababu kwamba we mapua kaa mbali mbwa wewe. Jana umeposti ushenzi wako sana, mwache aombe msamaha, sio unasema ujinga wako hapa. Mara mkuki tumesamehe wivu, kwamba mara mkuki tumekusamehe wivu usilete kwenye sanaa. Yakaja akasema pia kwamba amesamehewa, yani nyie ndo mnampa kichwa aache kuimba, aache kuimba ujinga. Yakaja sasa kwamba kazi kusapoti ujinga tu, sio nyie Wasafi, sijui mna matatizo gani. Sema kwamba ila wangelikuwa wengine sijui du ingelikuwaje. Mwingine pia akaja akasema kwamba lakini njaa ni mbaya sana, hadi unamuita mtoto mdogo hivyo mtoto wako kabisa mama kweli. Unaona bwana. Yakaja akasema pia kwamba rafiki kipenzi wa Konde. Yakaja akasema kwamba mwachage kusifia ujinga, njaa zitawamaliza nyie. Kwa sababu kwamba kwani kipindi anafanya hivyo hakujua kuwa ni kosa kisheria na sheria zipo ili zivunjwe. Huyo akaja akasema pia kwamba mama kwa kila mwanamke ana heshima zake, lazima anasema kwamba lazima ni mama, acheni uchochezi bwana. Baba Levo yuko sawa kumuita Zuchu mama. Haya, Juma Lokole akaja akasema umeongea vizuri sana kama mtangazaji. Huyu akaja akasema kumbe ni wewe umeona Juma Lokole. Huyu akaja akasema kwamba angepigwa kama ile ya Gigi ningependa. Huyu akaja akasema pia kwamba una support ujinga Juma Lokole. Kwa sababu kwamba sasa kuomba radhi ni ujinga jamani. Juma Lokole pia akaja akasema safi sana baby girl. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, MC Pilipili akaja akasema kwani clip ilikuwa inasemaje ile? Anasema kwamba anaiombeni WhatsApp jamani, akaweka namba yake pale.
Yakaja akasema pia kwamba vikupite sio kila kitu ukijue, na ndio maana uchungaji ulikushinda. Rudi kusaidia watu wahitaji kama yule wa Mbeya ambaye alizikwa. Anasema ila ulimsaidia akapata bajaji. Hayo ndiyo ya muhimu aisee. Yakaja akasema kwamba explain to me what she saying because I don't understand Swahili. Kwa sababu kwamba kwani ashafuta, kama yeye afuta, kwamba kama yeye afuta media zingine hazijafuta, ila pointi ni moja tu, hawezi kuachana na mwenza wake. Yakaja akasema Pilipili ulishasema mkuki, kwamba alisema ana mkuki kwenye makalio yake, ndo serikali ikaingilia kati. Yakaja akasema wewe ndo wewe kwamba wewe na wewe mbona unarudisha mambo nyuma, hebu kahubiri huko. Yakaja akasema pia kwamba mchungaji anataka kugeuka nguzo ya chumvi, usipende mambo ya Sodoma isee. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu Haji Manara, by the way, naye alikuja na kucomment na kusema kwamba ungwana, akanyosha mikono juu kwa sababu kwamba chawa upitwi, utakuja olewa wewe, kwa sababu kwamba utaolewa wewe mwenyewe, shobo na comment za wanaume. Yakaja akasema ngoja kwanza uolewe wewe. Sasa hapo Manara akakosea nini jamani? Da, bongo bwana. Yakaja akasema.
Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Zuhura Othman Soud almaarufu kama Zuchu. Kupitia Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA, kwanza nianze kwa kuwashukuru walezi wetu kwa kuniita jana na kufanya kikao na mimi cha kunipa maelekezo na mwongozo sahihi ya jinsi ya kufanya sanaa yangu bila kukiuka tamaduni na desturi zetu za Kitanzania. Hivyo basi, kutokana na sintofahamu iliyojitokeza siku ya tarehe 24 kwenye show yangu ya Zanzibar pale Kendwa, niombe radhi kwa jamii kama kuna sintofahamu yoyote imejitokeza na kama kuna mtu yoyote ama mlengo yoyote imemkera. Lengo lilikuwa ni kuburudisha na sio kupotosha maana. Niombe radhi tena kwa walezi wangu wa Baraza la Sanaa BASATA, maana wao wamekuwa mchango mkubwa wa kutulea sisi na kutuongoza vizuri na kutuelekeza kuto kukiuka maadili yetu. Nashukuru kwa kikao kilichofanyika ikiwa kama kosa la kwanza na kunipa sikio la kujielezea na kujitetea. Nashukuru sana Baraza la Sanaa Tanzania.